Yo, karibu kwenye Social Buzz ya Clouds TV. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji. Tangu kuamua kila mmoja kufanya kazi kivyake vyake, Enock Bella amerudi tena kwenye game ya Bongo Flava akiwa na ngoma yake inaitwa Sauda ambayo ina ujazo fulani hivi. Kama umepata time ya kuisikiliza au kuitazama hii ngoma utagundua kwamba Enock Bella ametumia sana maneno ya Kiswahili kwenye ngoma yake. And by the way, Enock anasema kwamba ametumia Kiswahili zaidi kwa sababu hakutaka kutoka nje ya Tanzania. Lakini pia kama ulikuwa unahisi labda Enock Bella anaweza akarudi kwenye kundi la Yamoto Band na kufanya kazi kama zamani na washikaji wenzie, Enock Bella anajibu kwa ajili yenu.
Sifikirii kwa sasa hivi, labda kwa baadaye kinaweza katokea chochote kile, lakini kwa sasa hivi kuona Yamoto Bendi kama zamani kwa muda huu tulionao sasa hivi hapa nitadanganya, ila kwa baadaye kinaweza katokea chochote kile, lakini sio kwa sasa, na wala usitegemee kwa sasa hivi eti kwamba Moto inaweza ikakutana pamoja ikafanya kazi. Kukutana na kutana kwa ajili ya maongezi na kuvitengeneza tu vitu vingine, lakini kwa sasa hivi kusema tuanze tukuja kama team kama zamani nitadanganya, ila kwa baadaye linaweza likatokea lolote lile. Kwa hiyo tuamini hivyo.
E bana, kama unakumbuka vizuri, juzi kati hapa tulipiga story kwamba Meek Mill alivunja masharti ya muda ya uangalizi, hapa nazungumzia probation, kwenye kesi yake ya kukutwa na dawa za kulevya pamoja na silaha kinyume na sheria mwaka 2008. Sasa jaji wa mahakama moja huko mjini Philadelphia amemhukumu Meek Mill kwa kwenda jela miaka 2 kwa makosa mawili ya hivi karibuni. Kwanza ni kupigana kwenye uwanja wa ndege wa St. Louis mwezi March, lakini pia kushtakiwa kwa kuendesha chombo cha moto vibaya kiasi cha kuhatarisha maisha mwezi Agosti mwaka huu 2017. Umeona bana, kwa mshikaji wetu anabidi aende jela miaka 2 kwa makosa haya hapo. Lakini Jay-Z ambaye anamsimamia Meek Mill amezungumzia kwenye hiyo issue na kusema kwamba uamuzi wa mahakama haukuwa na haki, hivyo kwa pamoja atasimama kumpigania Meek Mill mpaka arudi kuendelea na maisha yake ya muziki. Hukumu hiyo inalaumiwa pia na watu wengi, huku wakisema kwamba jaji alikuwa tayari amefuta mashtaka mawili yaliyokuwa yanamkabili Meek Mill, lakini ametumia tena mashtaka hayo hayo kumhukumu miaka 2 jela. Umeona bana. Sasa hizi mbanga kama zimezidi kukolea sana, lakini point ya msingi ni kwamba tusikilizie tuone mpango mzima utakuwa vipi, alafu hapa hapa kupitia Social Buzz za Clouds TV tutakuja kukusanua Watagwan kwa sababu ndio kazi ya msanuaji. Mwenye sauti yake bana kwenye tasnia ya Bongo Flava, hapa namzungumzia Mwasiti, mrembo wetu huyu bana, ameamua kuitoa kiu ya mashabiki zake kwa kupiga story na Social Buzz kuhusu ujio wake mpya, na kama unataka kujua ujazo wake utakuwaje, utapata nafasi ya kuweza kugumiana nazo. Lakini tangu alipoachia ngoma yake ya Kaa Nao, Mwasiti amekuwa kimya kidogo kwa muda, mpaka kufikia hatua mashabiki zake wakiwa wanauliza, jamani, Mwasiti yuko wapi? Mbona kimya? Sasa ondoa shaka, kwa sababu Social Buzz imepiga story na Mwasiti na ametupa exclusive kwamba kuna ujazo wa albamu yake mpya ambayo anakuja nayo, au sio? Hebu pata nafasi ya kuweza kusikiliza alichokizungumza Mwasiti alivyopiga story na Social Buzz ya Clouds TV.
Nilikuwa kimya kidogo, kimya kidogo jamani, kwa sababu nakumbuka last year nilitoa Kaa Nao, kwa hiyo sijakaa kimya sana, kimya kidogo, lakini nafikiri kimya changu waga watu wengi sana wanakiulizia, nafikiri mapenzi zaidi, na watu wategemee kazi nzuri, kwa sababu najaribu kumalizia pia album nyingine, kwa yani nafikiri inanibana sana, nakuwa nawaza vitu viwili kwa wakati mmoja, lakini watu wategemee kazi nzuri, kama sio Disemba, nafikiri January, mwanzoni kabisa January, watu wategemee kazi nzuri na wataenjoy kiukweli. Ni mziki mzuri tu, wataenjoy. Wanivumilie pia kwa sababu lazima nifanye kazi nzuri, nirekodi kazi nzuri ili wao wapate mziki mzuri. Kwa wasinione kimya na mambo mengine mengine hivi, lakini so soon, soon watanisikia na wimbo mpya radio. Wanivumilie wapenzi wangu.
E bana, rapa kutoka nchini South Africa, hapa namzungumzia mtu mzima AKA, ameingia kwenye maelewano mabaya na meneja wake wa zamani ambaye anadai alipwe pesa zote ambazo hakuwahi kulipwa na AKA wakati wanafanya kazi pamoja. Mzozo wao ulianza baada ya AKA na huyo meneja wake wa kitambo anayefahamika kama Rafael Benza kufungua studio ya pamoja na kuwekeana ratiba ya kulipia bills kila mmoja. Sasa inaonekana kama AKA anashindwa kukamilisha hizo bills. Of course AKA anadai ya kwamba hawezi kulipa pesa yoyote ile kutokana na meneja wake huyo wa kitambo alikuwa anamnyonya, hapa sio kumnyonya hiyo ambayo unafikiria. Anamnyonya pesa ambazo walikuwa anazitengeneza wote kwa pamoja, of course. Kwa hiyo AKA anasema hizo pesa anazodaiwa na huyo meneja wake kwa ajili ya studio ni uzushi na hataweza kuzilipa. Umeona bana? Wewe pia unaweza kunipa maoni yako kuhusu hizi mbanga zimekaa ni aje ni aje. Check me out kwenye page yangu ya Instagram inafahamika kama John Jackson_TZ. Asante kwa kuangalia Social Buzz ya Clouds TV. Kwa chochote kile unaweza kanicheki kupitia page yangu ya Instagram inafahamika kama John Jackson_TZ. Usisahau pia kupitia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi naitwa John Jackson, msanuaji.
Olele.